Mimi naitwa Rashid Simai Msaraka, ni mkuu wa wilaya ya Mjini. Kama mnavyofahamu, tunaendelea na operation zetu za kawaida za usiku kwa ajili ya kutafuta wahalifu ili kuweka mji wetu sawa kiusalama. Leo tumefanya operation maalum kwa ajili ya madawa ya kulevya na tumeshirikiana na wenzetu wa kitengo cha madawa ya kulevya na tumekamata watu sita na wote sasa hivi tumeshawasilisha kwenye kitengo cha madawa ya kulevya, wakiwemo watuhumiwa mbalimbali wa makesi haya tuliyoyakamata leo. Tumekamata jumla ya watu sita na mmoja miongoni mwao tumemkamata na kete 25 za bangi na wengine kete kadhaa ndogo ndogo. Lakini pia tumekamata chombo cha Ahmed Bungi ambaye huyu ni mtu ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa muda mrefu sana kwa sababu ya malalamiko ya wananchi juu ya usambazaji wa madawa ya kulevya katika maeneo ya Raha Leo. Tumekamata chombo chake aina ya Pasola nyeupe Z 229 KD. Na kwa hivyo tunaendelea na uchunguzi wa watu wengine ambao tumewasuspect kwenye mambo haya lakini wamekimbia njiani. Operation hizi maana yake ni kuhakikisha kwamba mji unabaki salama na yale matendo yote maovu yanayohusiana na mambo mbalimbali tunayadhibiti, yakiwemo hayo madanguro ya madada poa, lakini madawa ya kulevya na mambo mengine yote ambayo yanaashiria uvunjifu wa amani pamoja na uharibifu wa mila na desturi zetu. Kwa hiyo kwa ufupi, serikali ya wilaya inaendelea na operation zake hizi kuhakikisha kwamba mambo haya tunayakemea na tunayasitisha kama vile utaratibu wa serikali unavyoelekeza. Lengo na madhumuni ya operation hizi ni kuunga mkono juhudi za wananchi za kutaka kwamba mambo haya yakomeshwe na yasiendelee kuharibu jamii yetu katika mazingira yetu ya hapa mjini. Tunafahamu kwamba mji wetu umevamiwa na una mambo mengi sana. Watu wengi waliopo sasa hivi hapa ni wageni, na ndio maana unakuta matendo mbalimbali yanatokea, mengine yanakosesha raha kabisa katika maeneo yetu. Hivi leo tu tumeripotiwa tukio moja baya sana la madada ambao walikuwa wamepakiwa mshikaki katika maeneo ya mabodaboda na wanatembea wakiwa wanafanya mambo ya kipuuzi. Kwa hivyo yote hayo tumeyafuatilia na tutayatia nguvuni na tutahakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake kwa wale wote ambao watakwenda kinyume na utaratibu wa kisheria uliowekwa, na wale wote ambao watakuwa wanafanya matendo ya kuikirihisha jamii ambayo yako kinyume na utaratibu wetu na utamaduni wetu na silka zetu na taratibu za Zanzibar.